Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunawaangalia watendakazi katika kanisa, watendakazi wa kanisani. Na kipindi kilichopita tumeona kundi la kwanza la wazee wa kanisa, kawaeleza na kazi yao. Kundi la pili ni katibu na mtunza hazina. Katibu na mtunza hazina wa kanisa au mhasibu wa kanisa. Katibu wa kanisa na mhasibu wa kanisa. Hawa ni watu wanaotokana na wazee wa kanisa ndani ya walei. Tuongozwe na waraka wa Mtume Petro sura ya 5 mstari kuanzia wa kwanza hapa, anaposema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo wa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, taipokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Amen. Bado tunawaangalia wazee wa kanisa, lakini hasa hasa hawa wazee wa kanisa waliochaguliwa kuwa katibu na mzee wa kanisa na mtunza hazina, samahani. Kwenye kundi la wazee wa kanisa ndimo hutoka katibu kwa baadhi ya katiba na kanuni za makanisa yetu. Ndani ya wazee wa kanisa anatokea katibu wa kanisa na mtunza hazina wa kanisa. Sasa kwa wajibu ule ule wa mzee wa kanisa, huyu katibu wa kanisa yeye ni nani? Yeye kazi yake ni kuratibu mambo yote, kumsaidia mchungaji ya utendaji mzima kwa ujumla wake. Kazi yake ni kuratibu utaratibu mzima na uendeshaji wa mambo katika kanisa, lakini akisaidiana na mtunza hazina. Yeye kama mtunza kumbukumbu na mtunza mali za kanisa na mahesabu ya kifedha ya kanisa. Hawa wote ni wasaidizi wa mchungaji kuhakikisha mambo ya uendeshaji wa kanisa yanaenda. Kwa hiyo watu hawa muhimu wawili kushirikiana na mchungaji kuhakikisha uendeshaji wa mambo unaenda vizuri. Sasa kitu muhimu hapa kwa hawa watu wawili hawa, huyu mwandishi anasema, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, si kwa kutaka fedha ya aibu. Baadhi ya watunza fedha wa kanisa huiba fedha za kanisa na kuleta mahesabu ya uongo uongo, na wakati huo ameshachukua fedha za kanisa. Watu wa namna hiyo hawa hawafai kwenye nafasi hii ya utunzaji wa kanisa, wa fedha za au mali za kanisa. Katibu pia anapaswa kuwa mwangalifu, maana wakati mwingine katibu na mtunza hazina lao moja, jambo lao ni moja, kushirikiana katika wizi wa fedha za kanisa. Sio wewe ninayekuongelea, lakini wapo wenzako wengine ambao sio waaminifu, ambao hufanya hivyo, kuchukua mali za kanisa na kuzitapanya na kuzitumia kwa manufaa yao. Sasa huo sio utunzaji, wala sio huo sio utumishi. Lakini Mungu anataka watu wote wamtumikie kwa moyo, kwa moyo. Yaani zile sadaka za watumishi au za Wakristo zinapotolewa, uzihesabu kwamba ni mali ya Mungu, na wewe utumike pale kwa moyo kabisa na kuhakikisha hazipotei wala kupita njia ya udanganyifu. Kwa hiyo hawa watu wawili Ni kazi yao kuhakikisha kwamba mali ya kanisa imetunzika, fedha za kanisa zimetumika kulingana na mahitaji ya kanisa na sio vinginevyo. Kutaka fedha ya aibu maana yake kuiba na kujinufaisha wenyewe. Hiyo ni fedha ya aibu, na baadhi yao wamepata madhara makubwa, wengine wamepokea laana, na kwa sababu ya laana hizo wamepotelea mbali. Ukigusa fedha ya Mungu, umemgusa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata kuacha salama, hata kuacha salama, lazima akuaibishe, lazima akuaibishe, lazima. Na wengi wameshaaibika, wengi wameaibika kwa sababu ya kula fedha za kanisa ama kuzitumia vibaya mali za kanisa. Wamepata aibu, maana Mungu anasema si kwa kutaka fedha ya aibu. Maana yake lazima atakuaibisha tu ukifanya tofauti. Lakini kitu kingine hapa anasema wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Jambo muhimu, wawe vielelezo. Katibu na mtunza hazina ni watu muhimu sana katika kanisa. Kwa hiyo wanapaswa kuwa vielelezo vizuri, wawe kielelezo chema sana. Watu waendelee kuwaamini, watu waendelee kuona faida ya utumishi wao. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Yawezekana wewe ni katibu wa kanisa ama wewe ni mtunza hazina wa kanisa. Mungu akubariki kama unatenda vema. Lakini kama utendi vema, aibu iko mbele yako. Aibu kubwa iko mbele yako. Jitafakari, jitafakari, jitafakari. Geuka, acha hiyo njia, maana itakuaibisha wewe na familia yako. Mungu wa mbinguni atubariki sisi sote tuliosikia haya. Ni muhimu kuwa waaminifu katika utumishi. Ni muhimu kuwa waaminifu katika mali za Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho, na usiache kuwa mmojawapo wenye kuniunga mkono kwa njia ya kusubscribe katika YouTube kwenye akaunti yangu, like na comment. Kwa jina la Utatu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, barikiwe sana sana sana. Amen.